Tunaona hapo picha hizo za mubashara kutoka katikati mwa jiji ambapo hali ni ya mguu ni ponye, yani watu kukimbia huku na huku kujaribu kuepuka vitoa machozi na pia kuepuka ghasia ambazo zinafanyika kwa sasa katikati mwa jiji. Haya ni maandamano dhidi ya mswada wa fedha ambapo wananchi ama wanaharakati wameweza kujitokeza na kupinga mswada huo. Pilka pilka hizo zilikuwepo kutoka wakati wa asubuhi na hadi sasa. Angalau kidogo kutoka na picha ambazo tunaziona ni kwamba kuna utulivu katika baadhi ya mitaa, kwani tunaona wananchi wakipita pita angalau kwa haraka haraka, na ni kama shughuli zimeanza kurejea katikati mwa jiji baada ya pilka pilka hizo za asubuhi ambapo maandamano yaliweza kufanyika katika jiji la Nairobi na kuvuruga biashara na shughuli mbalimbali. Waandishi wetu Ben Kirui pamoja na Seth Olale wako huko ambapo tutaweza kuarifu mengi tutakapoungana nao kwa mara nyingine. Tusikilize sasa wananchi kutoka Bomet wana yapi ya kusema kuhusiana na mswada huu wa fedha.
Naam, kwa sasa niko katika mji wa Bomet ambapo nimezingirwa na wakazi wa eneo hili wakiwa na hisia tofauti tofauti kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Kwa sasa ningependa nizungumze na wakazi hawa nisikie wana maoni gani kuhusiana na mswada wa fedha ambao utawasilishwa bungeni hivi leo. Anza na jina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edmond Langat. Mimi ni mkazi wa Bomet. Kulingana na masuala ya mambo ya finance bill kule bungeni, kwa maoni yangu kama mtu wa kuendesha pikipiki, nataka nitoe maoni niseme ya kwamba tunaomba wabunge wetu hasa kwa maeneo ya Bomet, Bomet East, Chepalungu, Bomet Central, tunaomba kwa unyenyekevu msipitishe hiyo budget. Tunaona anatunyanyasa sana, hasa sisi watu wa bodaboda, watu wa chini tunaumia sana kwa muda ambayo imeenda imepita miaka miwili ama mmoja hivi, tumepitia shida mingi sana. Tunaomba wabunge wetu msipitishe, mrudi kwanza tuongee mambo ya raia wa kawaida.
Hapa Bomet tunaona hatujafanyiwa vizuri. Serikali ilikuwa imetuahidi watatusaidia vizuri, lakini wamefanya kinyume na matarajio. So tunawahimiza wabunge wetu, hasa mbunge wangu Honorable Victor Mandasi afanye namna aangushe hiyo bill pale kwa parliament, kwa sababu walituahidi kama rais President Ruto alituahidi atatufanyia kazi kama hustlers. Sasa sisi kama wanabodaboda hatujafaidika. Mama mboga ni wale walikuwa wamewekwa kipaumbele, lakini hadi wa leo wako nyuma kabisa kibiashara.
Nataka wabunge wetu wakatae hii bill kulingana inanyanyasa mwananchi wa kawaida. Tulipoona hapo mwanzoni Ruto alikuwa amesema tunapea kipaumbele mwananchi wa kawaida, lakini saizi amebadilika akawa ananyanyaza huyo mwananchi wa kawaida. Sasa tunataka kuambia tu mbunge wetu Honorable Brighton Yegon, kama unapiga yes kulingana na hii bill, piga, lakini usirudi katika Konoin. Sasa anashukuru, asante sana.
Asante sana. Ni baadhi tu ya maoni ya wakazi wa hapa katika kaunti ya Bomet. Wana matarajio kwamba wabunge ambao walichaguliwa watatimiza ahadi ambazo waliahidi Wakenya, na baadhi yao ni kama wamepoteza matumaini kwamba serikali hii inavyoelekea ni kwamba ni kama inafanya kinyume cha matarajio yao. Ni maoni yao tu ya baadhi ya wakazi wa eneo hili. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kurejesha.